Willibrod William Mtafungwa ni kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi na kamanda wa kikosi cha usalama barabarani. Wakati tunapita humo barabarani, kama nilivyosema, yako mambo ambayo tumeendelea kuyaona ambayo kusema kweli yanaendelea kuwa changamoto, yanaendelea kuchangia kwa kiasi kikubwa ajali za barabarani. Na kama mnavyofahamu, jeshi la polisi kupitia kikosi chake cha usalama barabarani, tukishirikiana na nyinyi, ni kazi yetu kuhakikisha kwamba tunawakumbusha mara kwa mara mambo tunayoyaona, ili pengine ikibidi ajali ya aina yoyote isitokee. Tunatamani kuona dereva anasafirisha mzigo wake, anasafiri na gari yeye mwenyewe kutoka pointi ya kwanza, kama anatoka bandarini anafika Tunduma akiwa salama, lakini na watumiaji wengine wa nini, wa barabara. Sasa yako mambo kadhaa kama nilivyosema ambayo tunakutana nayo, ambayo hatuna budi kushare na nyinyi. Eneo la kwanza ni eneo hili la madereva, hasa nyinyi mnaoendesha magari makubwa ya mizigo. Tumebaini kabisa kwamba wapo baadhi ya madereva ambao wanapata ajali kwa sababu ya uchovu wa barabarani. Dereva anaendesha gari pasipo kupumzika. Tunakutana na madereva ambao anaendesha gari, unaona gari inayumba kabisa hivi barabarani. Kuna sehemu moja tulipita maeneo ya Iringa kule, dereva gari yake inayumba barabarani mpaka tukawa na wasiwasi. Tulivyomuuliza tukagundua ameendesha gari mfululizo kwa masaa 8, hajapata hata muda wa kupumzika. Tulichofanya, tulimwambia dereva atukuchukulia hatua, nenda akapumzike. Na baada ya kupumzika, baadaye alitupigia simu akasema, nawashukuru sana, sasa hivi naendelea na safari yangu, kumbe ningeendelea ningeweza kupata ajali. Sasa sisi tuwakumbushe, binadamu katika hali ya kawaida anao uwezo ambao Mwenyezi Mungu amempa wa kufanya kazi. Huwezi kuendesha gari kubwa la mizigo na uchovu juu yake saa 12 pasipo kupumzika. Niwatake, pamoja na kwamba mnakimbilia riziki, unapotaka kufika salama hakikisha unakuwa at least na mapumziko ili uweze kufanya safari yako akili yako ikiwa vizuri. Lakini pia uchovu unaweza ukachangiwa pia na umri. Nikiwaangalia wote hapa madereva mlio wengi ni umri umeshazidisha 30, au sio? Ukishafikisha umri zaidi ya miaka 30 kwenda juu, wewe sio kijana tena. Unaelekea kwenye nini? Kwenye utu uzima. Unaelekea kwenye nini? Kwenye uzee. Na mzee ana muda wake wa kufanya kazi, lazima atahitaji kupumzika. Lakini kwenye eneo hili pia tunawataka muwakumbushe wamiliki wa magari yenu ambayo mnaendesha, ikibidi watafute madereva wasaidizi. Ninajua hapo kuna changamoto kubwa sana, kwa sababu mbalimbali unaweza kukuta mmiliki hataki kuweka nani, kuweka dereva mwingine, lakini dereva wa pili kwenye hii safari ndefu ni jambo la muhimu sana. Kwa hiyo niwatake muwe mnapata hata nafasi ya kufanya nini, ya kupumzika. Lakini pia tunabaini wako madereva ambao pia hata ile nafasi ya kupumzika ikipatikana, ambaye pengine amepewa kulingana na taratibu zake za kazi, baada ya mpumziki. Katika centers mbalimbali mnazopita, tuna taarifa za baadhi ya madereva wanalala, wanakunywa pombe mpaka asubuhi. Wewe umepata muda wa kupumzika, badala ya kupumzika unaingia kwenye nini? Kwenye pombe, kwenye starehe. Lakini bahati mbaya zaidi, baadhi ya madereva wengine, sio wote, lakini wengine kwenye hizi station bado mnakuwa na nyumba ndogo nyingi. Ukishajihusisha na nyumba ndogo sehemu moja, sehemu ya pili, sehemu ya tatu, naomba tuulizane wote, naona wengi hapa mlioko hapa ni wanaume. Hivi nguvu utazitoa wapi za kuendesha gari lako? Nauliza wanaume wenzangu, utazipata wapi nguvu za Wezi. Punguzeni hizo nyumba ndogo. Uwezi ukafika Mikese una mtu, uwezi ukafika Dumila sijui una mtu, haiwezekani. Unapoamua kuendesha gari, hizi biashara za starehe hizi za nyumba ndogo tuziache. Fikisha mzigo wako salama, rudi, ukakutane na mpenzi wako au ukakutane na nani? Na mke wako. Lakini pia hiyo itakusaidia kuwa na maisha marefu. Unapojiingiza kwenye nyumba ndogo nyingi humu barabarani, matokeo yake yote tunafanya nini? Tunayafahamu, au sio? Matokeo yake ni nini? Maradhi, kwa sababu tunaongelea ajali, pia kuna maradhi, au sio? Hayo ni baadhi ya mambo ambayo tunayaona. Lakini pia tunapopita humu barabarani tunakuta magari mengi yameharibika. Hatukatai gari kuharibika. Gari inaweza ikaharibika, hata gari mpya inaweza ikapata hitilafu za kiufundi ikaharibika. Sasa mnatakiwa mtambue kwamba gari lako linapoharibikia barabarani, dereva ukishirikiana na mmiliki wa gari lile, mnalo jukumu la kuhakikisha kwamba ile gari inaondoshwa barabarani mapema iwezekanavyo. Mnalo jukumu la kuhakikisha kwamba mnashirikiana na jeshi la polisi ili gari hiyo iweze kuondoshwa barabarani, kwa sababu gari hiyo ikiachwa barabarani, matokeo yake ni kwamba magari mengine na watumiaji wa vyombo vingine vya moto wanaweza wakapata ajali kutokana na wewe ambao umeacha gari lako barabarani muda mrefu. Na ajali nyingi ambazo tunazishuhudia za magari madogo, za magari haya ya kubeba abiria katika safari fupi, wengi ajali nyingi zinasababishwa na haya malori kupaki barabarani. Kwa hiyo niwaombe, kumbuka gari lako linapokuwa limepata hitilafu za kiufundi, uko katika harakati za kutengeneza, make sure gari hilo linakaa pembeni mwa barabara. Lakini pia wakati huu ambapo unatengeneza, hakikisha kwamba umeweka alama zinazoashiria kwamba pale kuna gari bovu, kwa sababu inaweza ikakuharibikia usiku. Usipoweka alama itakuwa tatizo kwa madereva wenzako. Lakini si usiku tu, inapokuwa ajali hitilafu yote imejitokeza, lazima uweke zile alama zinazofahamika. Baadhi yenu mnaweka ile miti, miti yale ndio mnayoweka barabarani. Yale miti yale hayatakiwi. Yale yanasaidia tu kuonyesha. Lakini ziko triangle ambazo unatakiwa uweke kuonyesha kabisa kwamba hapa kuna gari ambayo imefanya nini, imeharibika, ili nyakati za usiku mtu atoke mbali aweze kufanya nini, aweze kuona. Lakini pia tusisahau hata kukata miti na kuweka kwenye magari, mwisho wa siku tunaharibu nini? Tunaharibu mazingira, au sio? Tunaomba mzingatie sana eneo hilo. Gari ikiharibika litoke barabarani ndani ya muda mfupi. Lakini pia tumefuatilia pia humu barabarani tunapokuwa tunapita, wako baadhi ya madereva ambao anaendesha gari huku anaongea na simu. Madereva wengi tunakutana nao tabia ni hiyo. Tusijisahau. Unapoendesha gari kumbuka wewe ni mtu wa muhimu sana kwenye maisha yako, kwa sababu hiyo ni ajira, au sio? Ni lazima uende na urudi salama. Lakini pia una wajibu wa kulinda watumiaji wengine wa barabara, aliyoko nyuma yako, aliyoko mbele yako, aliyoko kulia kwako, aliyoko kushoto kwako. Unatakiwa kuwaangalia. Huwezi kuwa na umakini kama unafanya hivyo huku ukiwa unaongea na simu. Kama unataka kuongea na simu, paki gari, ongea na simu, then endelea na nini? Na safari. Hiyo tabia tumeiona iko kwa madereva wa magari makubwa wengi. Tunaelewana jamani? Mnanisikia? Jeshi la polisi tunasisitiza sana swala zima la ukaguzi wa magari. Mtakumbuka kuanzia tarehe 10 mwezi wa 12 mwaka jana tulianzisha utaratibu wa ukaguzi katika mikoa yote wa mabasi, na tukaelekeza kabisa kwamba ukaguzi huo utakwenda sambamba na ukaguzi wa magari haya ya mizigo. Sasa tunaomba yafuatayo yafanyike kwenu nyinyi madereva. Kabla hujaanza safari yako, narudia tena, kabla hujaanza safari yako, hakikisha kwamba wewe kama dereva umeikagua gari yako wewe mwenyewe na kujiridhisha kwamba gari hiyo inafaa kusafiri ikiwa na mizigo. Sio tu unapewa funguo na kuanza kuondoka kwa sababu tu bosi wako akakwambia peleka mzigo sehemu fulani. Lazima ujiridhishe, kwa sababu wewe ni mtu wa muhimu. Maisha yako ni ya muhimu kuliko ile mizigo unayopeleka au kuliko gari lenyewe. Jiridhishe kwamba gari yako Iko sawa sawa. Lakini tunapokwenda sasa barabarani, tunapokutana na askari walioko kwenye point kwa ajili ya ukaguzi ule, katika zile point zilizoteuliwa kwa ajili ya ukaguzi, niwatake madereva wote mtoe ushirikiano kwa askari. Msione kama ni bugudha mnapata, kwa maana kwamba askari wanawasumbua. Simama katika yale maeneo maalum yaliyotengwa, simama. Na hata ukiona askari kasahau kukagua, muite, afande, njoo nikagulie gari yangu. Lakini hakikisheni pia mnapomaliza safari zenu au hata kabla hamjaanza, zile changamoto mnazoziona kwenye magari yenu mkazitolee taarifa kwa wamiliki, ili mapungufu hayo yaweze kufanyiwa masahihisho, yaweze kurekebishwa, ili uanze safari yako ukiwa unajiamini. Tunasikia wako baadhi ya wamiliki wa magari haya, makampuni baadhi, ambao wao ukimwambia gari haina tairi anakuambia lete dereva mwingine tuendelee na nini na safari. Mimi naomba niwaambie wamiliki wa aina hiyo hakika wanakuwa wameshiriki kwa kiasi kikubwa kuangamiza watu. Mimi niwaombe kupitia umoja, muanzishe umoja. Nafikiri upo umoja wa madereva malori. Muwe na umoja ambao utawasaidia katika kupata nini? Haki zenu. Mpate ajira ambayo inaaminika. Sio leo una kazi, kesha asubuhi unaamka una nini? Una kazi. Pitieni kwenye huo umoja wenu huo, uwasaidie kwa ajili ya kupata haki zenu, kwa sababu udereva ni kazi kama kazi nyingine. Kazi yako ni sawa na ya kwangu mimi, kwa sababu kazi ni kazi, mradi upate haki yako, riziki ile kwa njia ambazo ni halali. Kwa hiyo kupitia umoja wenu ule, anzeni kupambana ili kazi zenu ziwe za heshima, hata wamiliki waweze kufanya nini? Kuziheshimu. Sisi tunasema katika ukaguzi wetu ambao tunaendelea kuufanya na tunazidi kujiimarisha zaidi kupitia kwenye ukaguzi, tutakapokuwa tunagundua kwamba gari limebeba mzigo, linasafiri kwenda safari ya mbali, lina ubovu, lina itirafu, tutamwajibisha dereva na tutatafuta jinsi ya kumwajibisha mmiliki wa gari ili naye aweze kupata kile ambacho wewe dereva umefanya umekipata, tukiamini kwamba kwa kufanya hivyo itatusaidia sasa hata wewe utaondolewa kwenye nafasi yako ya udereva kwa sababu umeripoti kwamba gari haina nini, haina tairi, na wenyewe wawajibike. Lakini vile vile hata kwenye magari yanayoharibika barabarani, tayari nimekwisha toa wito kwa wakuu wa usalama barabarani mikoa yote kuhakikisha kwamba hata mmiliki wa gari lile ambalo limeharibikia barabarani, endapo atachelewesha gari hilo kutoka barabarani likiwa kama ni bovu na hivyo kusababisha ajali, naye atawajibika. Atawajibika kama ambavyo tunaweza kumwajibisha dereva, kwa sababu hata sheria ya usalama barabarani inatutaka wote magari yanapokuwa yameharibika tuyaondoshe barabarani mara moja. Lakini eneo lingine ambalo bado tunaliona ni changamoto kubwa, bado kuna tabia ya madereva wengi kutokuwa na utii wa sheria za barabarani. Mnatii sheria kwa kulazimishwa. Mimi niwaombe mjenge utamaduni wa kutii sheria za usalama barabarani, kwa sababu kazi yako kama nilivyosema inayokufanya upate riziki, lazima uheshimu taratibu zake, sababu ile ndio inakupa mkate wako wa kila siku, alafu unaifanya ovyo ovyo, haiwezekani. Tii sheria za usalama barabarani. Unapoambiwa usi overtake, kama kuna katazo, huna haja ya kuovertake. Kama unaambiwa hapa tembea spidi 50, tembea spidi 50. Kama unaambiwa hapa ni spidi 80, tembea spidi 80. Nina taarifa magari haya ya mizigo, baadhi yenu hapa madereva, mnaposhusha mizigo hapa, wakati wa kurudi inakuwa ni balaa, ni mashindano barabarani. Sasa tumekwisha toa maelekezo tayari, kama ambavyo tumefanya kwa madereva mabasi, tutaanza kufanya hivyo hata kwenu. Tutakuwa tunakukamata, tutasitisha leseni Na ikibidi hatua za kisheria zitafuatwa, ikiwa ni pamoja na kuwapeleka mahakamani. Sasa tunaelewa hizo hatua zote nilizozitaja ni hatua ngumu sana kwenye maisha haya tulio nayo. Ukinyang'anywa leseni kwa miezi 6, ina maana tunakurudisha kwenye umaskini, au sio? Jambo ambalo sisi hatutaki. Ukipelekwa mahakamani tayari ni usumbufu, au sio? Lakini pia unaweza ukaadhibiwa, ukalipa faini au ukatumikia kifungo. Sisi hayo yote hatuyataki. Lakini wewe dereva uko barabarani kila siku, uko barabarani. Kwa nini sasa usitii sheria? Mnakimbia, mnawahi wapi? Na askari wetu mambo wanayofanya ukamataji ni hasa tunazingatia ile swala la mwendo kasi. Mnawahi wapi? Sababu ni kazi yako ya kila siku. Tuache kukimbizana pasipokuwa na sababu.
Naitwa Mr. Mrema. Kwa matarajio yetu sisi kama madereva tunaona kamanda yuko vizuri, na kama atakuwa anayasimamia kwa ukaribu zaidi, naona kero ndogo ndogo barabarani zitakwisha, kwa sababu madereva hasa wanaumizwa na kero za askari barabarani wale wanaosimamia. Kuna wengine wanafosi kwa kufosi dereva kwamba lazima ili apate kitu chochote, lakini kama kamanda anavyotuhakikishia atalisimamia, na imani kabisa hizi kero zitapungua na madereva watakuwa safi kabisa katika utendaji wa kazi wa kila siku.
Naitwa Athmani Labia. Kwa ziara ya Mheshimiwa kiongozi wa usalama barabarani Mtafungwa inatuletea mwanga mpya wa kuona mbele zaidi, kwa sababu tunapokutana na viongozi mara kwa mara tunapata nafasi ya kutoa kero zetu, na kero zetu tunapozitoa tunaamini zinafika mbali zaidi. Kwa hiyo inatuletea mwanga mpya katika kazi yetu hii ya udereva wa maroli.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.